Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Hoja Mezani, karibu sana. Tunazungumza kuhusiana na urithi na utamaduni wa taifa letu kwa ujumla, ikiwa hapa nchini tuna makabila mbalimbali na kila tamaduni zikiwa na upekee wake, na jamii yetu kwa kiasi kikubwa ikiwa inajitahidi pia kuhifadhi hizi tamaduni ili isiweze kupotea kwa ajili ya manufaa ya vizazi vya sasa na hata vile vijavyo. Na kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kutunza utamaduni wa Tanzania na kuhifadhi kwa kiasi kikubwa. Tutazungumza hapa kwa kina kuhusiana na hili na kufahamu zaidi kuhusiana na mengi ambayo yanafanyika katika hili. Ikiwa hivi karibuni pia swala la maadili limekuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakihimizwa na viongozi mbalimbali na hata jamii kwa ujumla. Hapa studio tunaye Dr. Emmanuel Temu ambaye ni mkurugenzi msaidizi kutoka Idara ya Maendeleo ya Utamaduni, Urithi wa Utamaduni na Maadili ya Taifa. Karibu sana Dr. Temu.
Asante.
Pamoja naye tuko na Dr. Julieth Kabyemela ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa Idara ya Maendeleo ya Utamaduni kwa upande pia wa lugha. Karibu sana Dr. Julieth.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, baadaye pia tutaungana na Profesa Raymond Mosha ambaye ni mtaalamu wa masuala ya maadili, lakini amekuwa pia akielimisha jamii kupitia simulizi ama makala mbalimbali ambazo amekuwa akiziandika kuhusiana na namna ya kuhifadhi na kulinda utamaduni wa Kitanzania akiwa kule Arusha. Tutaungana naye kwa njia ya mtandao pale mambo ambapo yatakuwa tayari. Lakini kipekee kabisa leo ni siku ya kulinda na kuhifadhi urithi na utamaduni, na tutajua zaidi. Pengine kwa kuanza tufahamu, tukisema utamaduni, Dr. Temu, tunamaanisha nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia utamaduni, maana yake tunazungumzia yale mambo yote ambayo yanamzunguka mwanadamu ambayo anayafanya katika kuhakikisha kwamba anakamilisha utashi wake, na mambo hayo ndiyo yanayomtambulisha yule mwanadamu. Kwa hiyo utakuta kwamba mambo hayo ambayo mwanadamu anayafanya au namna ya kufanya mambo hayo kwa kiasi kikubwa yanategemea mazingira husika ya jamii hiyo. Kwa hiyo na inakuwa ndio kitambulisho au kielelezo cha jamii husika.
Jamii zetu, ukizungumzia mfano hapa nchini Tanzania, tukisema utamaduni, tuna tamaduni nyingi sana, kwa sababu mfano kama ni makabila tukizungumzia, idadi pia ni kubwa. Tunawezaje kulinda yote haya na kurithisha pia vizazi vingine?
Ni kweli kwamba jamii yetu ina makabila au jamii nyingi zaidi ya 120 ambazo zina kila moja ina utamaduni wake wa kipekee. Lakini tunapozungumza katika muktadha wa kitaifa kwamba tunaposema utamaduni wa Mtanzania, tunakuta kwamba ni ile misingi ambayo imejengeka katika hizi jamii ambazo pamoja na kwamba kila moja ina utofauti wake fulani, lakini yapo mambo ya msingi ambayo wote kama taifa tunaweza tukaona ni utamaduni wa taifa. Ndio maana sera yetu ya utamaduni ya mwaka 1997 imejikita katika kuhakikisha kwamba zile tamaduni nzuri zinaendelezwa, na utakuta kwamba ukienda kwenye hizi jamii, kila jamii ina mambo mazuri ambayo yanafanana kutoka jamii moja mpaka nyingine. Mathalani, ukienda kwenye jamii hizi utakuta nyingi tamaduni zinasisitiza umuhimu wa kufanya kazi, zinasisitiza umuhimu wa kuheshimu utu, zinasisitiza mambo ya usawa, kuondoa uonevu. Kwa hiyo utakuta kila jamii kwa namna ilivyo, lakini kuna ile misingi ya, na ndio maana unaona tunasema kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Yote hii inatokana na ile misingi ambayo imetokana na hizi mila na desturi za jamii mbalimbali zilizopo hapa nchini.
Sasa tuna sehemu ambayo Tanzania ama sehemu tuseme ziko nyingi ambazo Tanzania tunahifadhi utamaduni kule Arusha kuna pale Cultural Heritage Center na sehemu nyingine za makumbusho na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini katika zama hizi ambazo kuna ukuaji mkubwa wa sayansi na teknolojia, kuna utandawazi, Namna ambavyo tulikuwa tunahifadhi utamaduni ambao ni sehemu ya urithi wetu ni tofauti pengine na sasa hivi. Sasa hivi tunafikiria kuhifadhi utamaduni wetu kwa namna gani, tukiangalia pia ni katika nyakati ambazo mazingira pia yamebadilika.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kwa sasa hivi tuko katika mazingira ambayo tunasema mazingira ambayo yamefungwa zaidi na masuala ya kidigiti, masuala ya utandawazi.
Naam.
Kwa hiyo vitu vingi vinabadilika. Lakini tukirudi sasa katika utamaduni wa Mtanzania, sisi kama Watanzania na kama jamii, kuna njia nyingi ambazo tunaweza kuzitumia katika kufanya uhifadhi wa utamaduni wetu, wa urithi wetu.
Ndio.
Kuna taasisi mbalimbali ambazo zinatumika katika kufanya uhifadhi wa urithi wetu wa utamaduni ikiwemo maadili. Taasisi ya kwanza kabisa ni familia. Katika familia ni sehemu ambayo inamjenga mtoto katika makuzi na malezi kulingana na utamaduni wa jamii yake. Kwa mfano, tunaporudi katika familia, utakuta mtoto anaanza kujifunza akiwa katika familia na ni zile tamaduni za ile jamii yake ya Kitanzania, lakini tuseme labda kabila analolitoka.
Naam. Ndio.
Utakuta unaambiwa mtoto labda unaelekezwa ile kuanzia tuseme katika hatua za makuzi kuanzia 0 mpaka 5 mtoto anakuwa yuko nyumbani. Na
Miaka 0 mpaka 5.
yes, sasa hivi watoto wanaenda shule mapema, lakini mpaka anapokuja lakini pale kabla hajaenda kuna vitu ambavyo tayari anakuwa ameanza kufundishwa, kurithishwa nyumbani.
Watoto wa miaka 3 tayari washaanza shule.
Utaambiwa unatakiwa uvae hivi, unatakiwa ule hivi, mkubwa anasalimiwa.
Naam.
Kuna vitu vingi ambavyo anajifunza kuanzia pale. Ina maana familia inapomjenga mtoto katika misingi na maadili yale ambayo yanaendana na utamaduni wake, vyovyote vile mtoto anapokuja kukutana sasa na taasisi nyingine za malezi zinazompokea kutoka nyumbani, tayari anakuwa ameshaanza kujua vitu ambavyo yeye kama mtoto anatakiwa haweje.
Naam.
Hakuna mtu anayezaliwa akiwa na utamaduni au na maadili. Vyote anajifunza kuanzia pale anapoanzia, alafu zinakuja kupokea sasa taasisi nyingine za malezi zikiwemo shule, kwa mfano shule za awali.
Naam.
Akitoka hapa ataingia primary, ataingia sekondari. Tunarudi kwenye taasisi za dini.
Naam.
Zote ni vitu ambavyo vinalisisha mambo mazima ya masuala ya maadili pamoja na utamaduni. Kwa sababu popote pale unapokwenda huna kitu utakachofundishwa ambacho kiko nje ya maadili ya Mtanzania au utamaduni wa Mtanzania.
Sawa sawa kabisa. Mtu msikilize pia Profesa Raymond Mosha, profesa wa masuala ya maadili, na imekuwa hata namna ambavyo tumekuwa tukisikiliza hapa, imekuwa ni ngumu sana kutaja neno utamaduni bila kutaja neno maadili. Kuna uhusiano gani hapa Profesa? Sema tupate ile professorial meaning ama ile maana ya kiprofesa zaidi kwamba tunapozungumzia maadili na utamaduni, tafsiri yake ni nini na vitu hivi viwili vinahusiana vipi?
Asante mtangazaji, naomba radhi nimechelewa kidogo.
Bila shaka.
Kuna mvua nyingi hapa Arusha. Utamaduni na maadili ni shida kuitofautisha, lakini tuanze na utamaduni.
Ndio, ndio.
Binadamu anapozaliwa, kama alivyoongea msemaji kabla yangu mimi, binadamu, mtoto akizaliwa anazaliwa katika jamii, na jamii ile ina desturi zake na taratibu zake, na anaanza kujifunza hizo zote tangu anapozaliwa, na anajifunza, anasikiliza lugha yao, anajifunza lugha, hawamfundishi lugha, lugha inaingia tu kama anavyowasikiliza huko.
Naam.
Anajifunza taratibu, kusalimia, kushiriki chakula, usile peke yako, mpe na mwenzako, mpe heshima mama, baba. Haya yote unajifunza yako pamoja katika jamii uliojifunza kuanzia familia na jamii inayozunguka familia. Na katika hiyo utamaduni huko umo umo ndani ndio kuna maadili umo ndani yake.
Sio kwamba ni vitu viwili tofauti. Na katika ukianza tangu misingi ya binadamu, ukisoma miaka mingi iliyopita ndivyo walivyofanya, hata kama walikuwa ni watu wa kabila gani, lakini humo humo ndani ulijifunza kwamba umsalimie baba, umsalimie mama, useme asante unapopewa kitu fulani, useme samahani unapokosea. Haya yote yamo ndani na maadili yamo ndani. Makuzi ya mtoto yana maadili ndani yake katika mazingira ya kawaida. Na katika, kama makuzi yanayopata mtoto, yani malezi yanayopata mtoto, sema baada ya kutoka nyumbani akaanza kuona picha za ajabu na nini, haya yote yanaanza kumomonyoa yale yaliyojifunza tangu utoto. Na ukiangalia katika historia ya binadamu wote, ukiangalia makabila yote, ukiangalia mataifa yote, kila watu fulani wamezaliwa na tamaduni yao. Na utaweza kama ukifunza tuseme tamaduni za kabila hili na kabila lingine na mataifa mbalimbali, utakuta kuna vitu humo ndani vinafanana katika mataifa yote. Kitu heshima ipo katika vitabu vyote, kitu kusema asante, kusema samahani, hili lipo katika makabila yaliyo mengi na mataifa yaliyo mengi. Sasa hii ndio misingi tangu mwanzo, mtoto anapofundishwa kwamba unapokula hakikisha na mwenzako umeshirikiana na mwenzako, usile peke yako, sema asante, fanya kazi kwa bidii, msaidie baba, msaidie mama.
Naam.
Haya yote ni makuzi ambayo utayakuta katika kila taifa. Lakini sasa katika mazingira sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hivyo zile tamaduni mbalimbali zilizokuwepo katika mataifa, katika makabila zimeanza kuingiliana. Halafu tunaanza kupata matatizo ambayo pia yanatokana na kile kinachoita ni maendeleo ya siku hizi, ni uhuru, uhuru wa mawazo, uhuru wa kujieleza, mtoto apate uhuru, mtu apate uhuru. Sasa uhuru huu ambao tunaozungumzia siku hizi hauna misingi ya maadili, na tunaanza kupotea, treni inaanza kutoka katika reli yake. Ndio matatizo tunayaona sasa hivi.
Sawa sawia, Profesa, asante sana kwa tafsiri hiyo. Na msikize Dr. Temu ambao mmepewa mamlaka ya kusimamia urithi wa taifa letu. Tuna makabila takriban 120 ambayo haya makabila yana mila desturi zao, lakini mtu ambaye anatoka nje ya Tanzania, kwa mfano mtu ambaye yuko nje ya Tanzania akiuliza Tanzania utamaduni, utambulisho wake ni upi? Kwa maana tunapozungumzia identity ama utambulisho, tunazungumzia utamaduni. Hawa watu wanasifika kama ni watu wa namna gani? Pengine ni yapi yanaweza yakawa majibu?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam,
Kama nilivyosema kwamba swala la utamaduni unamtambulisha mtu, na sisi Watanzania kwanza tumekuwa tukitambulika kama ni nchi ya watu ambao ni wakarimu, lakini pia ni nchi ambao ni watu wanaishi kwa amani.
ndio.
Lakini tukiona katika jamii zetu tumebahatika kuwa na jamii nyingi, na ndio maana serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba utambulisho wetu tunauweka mbele, mathalani kwa kuwa na vitu vingine mbali ya hizi tunu zinazotambulisha sisi. Tuna vitu ambavyo ukiviona unajua ni vya Kitanzania. Kuna mlima wetu wa Kilimanjaro, kuna twiga, lakini hata jitihada za kuweza kutafuta au kutengeneza vazi ambalo litatutambulisha ni sehemu ya jitihada za kuweza kujitambulisha kama Watanzania. Kwa hiyo Watanzania tunajinasibu kwa desturi zetu njema tulizonazo, lakini pia tunajinasibu kwa rasilimali zetu nyingi ambazo tumepewa, ambazo ni za kipekee, ambazo tunaweza tukajitambulisha kama Watanzania. Tuna Tanzanite ambayo ni Tanzania tu, haitoki sehemu nyingine. Kwa hiyo kutumia vitu kama hivyo au tunu ambazo zinatutofautisha sisi na wengine ndizo zinazoweza kututambulisha.
Naam.
Na tunatambulishwa, yani utamaduni wetu ni mpana kwamba kuna mambo yanatuunganisha, lakini pia tunajitambulisha katika uanuai wa utamaduni huu, kwamba utakuta kuna Masai ana utamaduni wake, kuna Makonde ana utamaduni wake, lakini ukiunganisha zote hizi vile vionjo vyote vya kiutamaduni Ndio sasa vinatupa utajiri mkubwa wa utamaduni ambao tunao.
Wanasema dunia sasa ni kama kijiji kwa sababu kila mmoja ana uhuru pia wa kusafiri ama kufanya kazi pia sehemu yoyote ama kuishi pia popote. Na profesa hapo aligusia pia kuhusiana na swala la utamaduni na maadili, na akasema kuna uhuru pia wa kujieleza. Hili linaweza kufanyikaje bila kuathiri misingi yetu na tamaduni zetu? Dr. Juliet.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ambavyo wazungumzaji wengine wameshatangulia kuzungumza, labda niseme tunaposema swala la utamaduni na maadili ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. Tunasema utamaduni ni jumla ya maisha, kila kitu au mfumo wa maisha ambao mmekubaliana kuishi nao. Tunapokuja kwenye maadili, tunakuja tunasema kwamba ni zile kanuni na taratibu ambazo jamii imejiwekea na kuzikubali kwamba hiki kitu ni kizuri kwetu, natakiwa tukiishi, tukitende na tukifanye. Kwa hiyo mtu anapokwenda nje ya zile kanuni na taratibu ambazo tunaweza tukasema ni mila na desturi, ina maana kwamba umekwenda nje ya maadili.
Yeah.
Ndio tunapokwenda kwenye mmomonyoko sasa wa maadili, kwa sababu umekwenda nje ya kanuni na taratibu ambazo nyie kama jamii
Mmekubaliana kuziishi.
kwamba sisi kama Watanzania kwetu rushwa ni mwiko. Ina maana ukipokea au kutoa rushwa tayari uko nje ya maadili ya Tanzania. Tumekubaliana kwamba sisi Watanzania hatuna ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo ukifanya vile, ina maana umekwenda nje ya maadili ya Mtanzania. Kwa hiyo sasa katika kuweza kuishi kuna sheria za nchi ambazo zinalinda maadili ya Mtanzania, zinalinda taratibu. Sheria zote zilizopo zote zinasimama katika kulinda tamaduni au maadili. Ndio maana chochote kile ambacho kimeshakubalika kwamba hiki ni sahihi katika jamii, ina maana mtu anapokwenda kinyume, kuna sheria ambayo inasimama ili aweze kurudi kwenye taratibu, kwenye kanuni ambazo jamii imekubali kwamba sisi ni jamii. Kwa hiyo katika kulinda kuna sheria, lakini hizi taasisi zinazosimamia masuala ya maadili zinatakiwa kusimama kuhakikisha kwamba, ikiwepo ya kwanza ikiwa familia ni ya kwanza inayotakiwa kuhakikisha kwamba jamii kuanzia mtoto anapokuwa mdogo anakuzwa na kulelewa katika misingi na maadili ya Mtanzania au ya jamii aliyopo.
Ndio.
Japo tuna makabila zaidi ya 120, lakini tunavyo vitu vinavyotuunganisha sisi kama Watanzania, zikiwemo lugha ya Kiswahili adhimu. Popote pale mtu utakapokuwa ukiongea Kiswahili ni moja ya utamaduni mkubwa na urithi mkubwa sana wa taifa letu la Tanzania.
Ndio.
Zinakuja nyingine: umoja, mshikamano, upendo, kutokupokea rushwa, heshima, utu, kutokubaguana kwa misingi ya udini au ukabila. Vyote ni vitu ambavyo ni maadili ya Mtanzania au tamaduni zetu. Kwa hiyo sasa tunapokwenda, familia inatakiwa kusimama kama familia. Jamii tunamoishi inayotuzunguka ina wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba maadili na tamaduni zetu zinalindwa. Dini zina wajibu mkubwa sana kwa sababu hakuna, kila mtu ana dini ya aina yoyote ile, lakini kule wale ni wasimamizi wakubwa sana wa masuala ya maadili.
Ndio.
Shule kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu na mataasisi mengine ambayo yanashughulika na masuala ya maadili. Kwa hiyo wote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia na kulinda utamaduni na maadili yetu.
Sawa sawa. Na umegusa masuala mbalimbali ambayo yanazungumzwa hivi sasa Profesa, kumekuwa na mengi kwelikweli yanaendelea. Amezungumza hapa kuhusu mmomonyoko wa maadili na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea hivi sasa. Tutasikia kutoka kwako Profesa kuhusiana na namna mambo haya ambavyo yamechangiwa na kuto kuhifadhi vizuri ama kuto kusimamia vizuri misingi ya utamaduni wetu. Na mtazamaji, tutaendelea kukujuza hili kwa kina Baada ya kupata habari tutaendeleza mjadala ambao tunao hapa, ikiwa leo ni siku ya kuhifadhi ama siku ya urithi, anasema World Heritage Day, siku ya kuhifadhi utamaduni hasa kwa sababu ni sehemu ya urithi wetu, namna ambavyo tuna hifadhi utamaduni wa Kitanzania. Tunaye hapa Profesa Raymond Mosha ambaye ni profesa mtaalamu wa masuala ya maadili. Ameandika machapisho na ametoa pia mihadhara mingi pia kuhusiana na masuala ya maadili. Lakini pia tunaye Dr. Juliet Kabyemela ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya maendeleo ya utamaduni upande wa lugha. Lakini pia tunaye Dr. Emmanuel Temu ambaye ni mkurugenzi msaidizi idara ya maendeleo ya utamaduni. Na tumsikilize sasa Profesa Raymond Mosha. Profesa, nilitaka kuuliza kuhusu mambo yanayoendelea ya mmomonyoko wa maadili, watu kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na maadili na utamaduni wa Kitanzania. Unadhani hali hii imesababishwa na nini hasa?
Asante mtangazaji, hilo ni swali ambalo kwa kweli si rahisi kulijibu, lakini mi nadhani kwamba zipo sababu nyingi zilizotufikisha hapa.
Naam.
Mojawapo ni hii kitu tunachoita ni utandawazi, yaani dunia hii ya hapo zamani ilikuwa watu wanaishi katika makabila yao, katika vijiji vyao, hawakuingiliana na makabila mengine sana, hawakuingiliana na mataifa mengine. Kwa hivyo ile kulikuwa namna ya kulinda tamaduni na mila za watu kwa sababu hazikuingiliwa na mawazo ya kutoka mahala pengine. Na sasa hivi dunia tunaona, tunasema ni dunia imekuwa kijiji. Kwa hivyo mawazo yanayotoka kila mahali yako kila mahali sasa hivi, yawe mabaya mazuri, yanapatikana mtandaoni, kwenye simu ya kiganjani na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo watu wote tunapata kila aina ya mawazo na yote yamechanganyika, na hiyo itaweza kuwa ni sababu moja hapo.
Mm.
Sababu nyingine ni kwamba kuanzia tuseme karne 3-4 zilizopita kumekuwa na mawazo duniani kwamba nchi zinaanza kujitegemea na nchi zinaanza kuwa huru, ni sawa. Na kumekuwa na kuanzia kwenye karne 17 18 hivi kile kitu walichoita huko Ulaya Enlightenment, kwamba mawazo yapanuke, watu wafikiri tofauti, watu wafikiri yani mawazo yabadilike, falsafa ikabadilika.
Mm. Naam. Mm.
Tukaanza kufikiri kwamba mtu kama mwanafalsafa mmoja akasema kwamba mimi nafikiri, kwa hivyo mimi ni mtu, badala ya kusema kwamba sisi tunafikiri pamoja, sisi ni watu.
Mm.
Tukaanza kufikiri kwamba mtu yeyote anaweza kujitokeza akasema mimi ninafikiria hivi na uhuru wangu huu na mawazo yangu ni haya, na akaweza kuyaendeleza na akaenea upesi sana duniani.
Mm.
Kwa hivyo tukaanza kuwa na mawazo yanayotoka nchi za nje, nchi za Ulaya na Marekani, ambayo kwa kweli yamepingana na ule utu wetu wa Kiafrika.
Mm. Mm.
Hata vile vile yanapingana na utu wao wa wazungu na watu wa Ulaya. Kwa sababu ukienda Ulaya sasa hivi utakuta makundi ya watu wanaopinga ushoga na kuna watu wanaokubali.
Mm. Ndio. Mhm.
Marekani hivyo hivyo. Lakini utakuta nchi kama Ulaya na Marekani wanasema mtu awe na uhuru anaotaka wewe mwenyewe.
Mm.
Kumbe unaporudi katika utu wa kibinadamu, uhuru wa binadamu una mipaka yake.
Mm.
Tulipozaliwa tuliambiwa mtoto unaweza kufanya hivi na hivi na hivi, hili huwezi kulifanya.
Naam.
Lakini wako wanaofikiri sasa hivi wanajidai ni wataalamu wa saikolojia na nani, wanasema kwamba mtu uwe na uhuru wako, ufikiri unavyotaka na kila unachotaka wewe ndicho chenyewe sasa hivi. Sasa haya ni mawazo potofu ambayo yanaenea upesi sana duniani sasa hivi na yanawakumba wa vijana wetu na watoto wetu wanayachukua yale mawazo kwamba mtu uwe na uhuru, ninyi wazee mmepita na wakati, haya ni mawazo ya siku hizi.
Mm.
Kwa hivyo mwingiliano wa sababu ni nyingi, na mtu unaweza kuandika hata kitabu kuhusu hivi.
Ndio.
Na kwa kifupi niseme hivi, kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana katika mataifa sasa hivi wa mawazo ya kila aina, potofu na mawazo mazuri, na vijana wanachukua yote haya sasa hivi, na sisi wote tunayaona katika TV, katika mitandao na kadhalika.
Mm. Mhm.
Yani Ni kama mtu mmoja ameandika kwamba tumeingia katika mazingira ambayo ni machafu katika mambo ya maadili. Yani tunaishi katika sasa jamii ya dunia sasa hivi, tuiangalie kama jamii moja sasa hivi, tukiangalia tu Watanzania na Wakenya tutashindwa. Kwa sababu gani? Hii mipaka karibu kama haipo tena sasa hivi. Hii mipaka ya kisaikolojia, ya kiakili, kwamba hawa ni Watanzania, wale ni Wakenya, wale ni wa Kongo. Hiyo mipaka kwa kweli imebaki labda ile geographical niseme kijiografia tu, like mipaka ya nchi.
Ndio.
Lakini mipaka katika akili haipo tena.
Kabisa kabisa.
Mipaka katika tamaduni haipo tena.
Naam, Profesa, umezungumza kuhusu chimbuko la jambo hili kwenye hizo falsafa za Enlightenment ama falsafa za kisasa. Umenikumbusha falsafa za Rene, mwanafalsafa huyo ambaye, yes, ambaye wanasema "I think therefore I am", na jinsi nilivyo ni matokeo ya ninavyofikiri.
Ndio. Descartes. I am, yeah.
Umenikumbusha, umenirudisha darasani kidogo.
Yeah.
Sawa, shukran sana Profesa. Na sasa tuangalie pia, unajua ni muhimu kusikiliza waliotutangulia wazee, na wenyewe pia wamekuwa na maoni yao, wanasema kwamba zama zimebadilika, mambo yamebadilika, maisha yao wakati wanakuwa, wakati wakiwa watoto, wakati wakiwa vijana ni tofauti na sasa. Hebu tusikilize pia baadhi ya watu ambao kidogo umri wao umesonga, namna ambavyo wanachukulia mtazamo wa tamaduni, mila, desturi kubadilika kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele.
Tamaduni za zamani kwa sasa hivi kweli zimepotea nyingi sana. Kwa mfano, wakati tunakuwa sisi, kulikuwa na tamaduni ya kuchumbiwa. Uchumbiwaji wetu ulikuwa kwamba wazee kwa wazee wanaelewana. Wakishaelewana wanakuja, wewe unapewa taarifa tu kwamba kuna mchumba amepatikana sehemu. Kwa hiyo mchumba anapewa siku, anakuja hapo nyumbani kama vile kusalimia. Akishasalimia kwa wazee wameshamaliza kabisa. Sio kama sasa hivi. Mnaanza tena sasa hivi mambo yameshakuwa mengi sana. Watu wanachumbiana kwenye mitandao, kwenye nini, lakini sisi yote hayakuwepo. Tulikuwa tuna wazee ndio walikuwa wanakupa taarifa kwamba wewe mtoto wa fulani ndio huyo amepatikana akuoe. Kwa sasa hivi hizo tamaduni hazipo, zimefutika. Maana unaweza ukakuta mtu mnapendana kwenye mtandao, kumbe mwenzio ana kasoro. Sasa ukakuta na mtu hana miguu, sio umemwona kwenye mtandao. Kwa kweli hizo tamaduni zimekuwa sio nzuri kwa kweli. Zinaathiri sana watoto wetu. Kwa kweli sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika kwa ajili ya kitu kimoja. Maana watu wanawahi kuonana mapema. Sisi wakati tunaolewa, mnaenda kuonana huko huko. Hakuna cha kusema kwamba eti leo mwanaume huyu hapa muda huo huo umeonana, hapana. Lakini sasa hivi watu wanaolewa wanajuana. Sasa mtu anakujua ulivyo, ataenda mkaheshimiane saa ngapi? Ndio maana watu ndoa zinavunjika. Mfano wakati tunakuwa sisi, ukiolewa sasa, unaolewa wakati unatolewa pale nyumbani kwenu. Baba mkwe ilikuwa ni marufuku kuonana. Mama mkwe mwenyewe yani mpaka akupe hela ndio uongee naye au unakula ndio ule naye. Lakini kama hajatoa hela hiyo ilikuwa haipo. Mtakuwa mnachengana hivyo hivyo, anapita huku na unapita huku, siku zinaenda. Lakini sasa hivi mama mkwe unakuwa kama vile ni mtoto mwenzio. Tena saa ingine unamshikia na kiuno kwa sasa hivi. Sisi hiyo ilikuwa ni marufuku. Kwanza tu yale matusi yalikuwa hayapo. Zamani ilikuwa ni marufuku ukimpite kabisa mama au baba barabarani bila kumsalimia. Kwanza ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Yaani salamu ilikuwa ni kitu cha lazima kabisa. Na ukimwona mzee anakuja kama kule, itabidi wewe utoke kidogo njiani, upige magoti umsalimie. Ukimaliza kumsalimia anaendelea na shughuli zake. Na wewe ndio unanyanyuka. Lakini sasa hivi utamwona na tena anaweza akakupiga hata kikumbo ukizubaa barabarani. Hakusalimii, atakusalimiaje? Kwanza ukimwambia mbona wewe kama nani? Mimi mambo ambayo natamani yarudi ni hawa watoto wetu wanaoolewa kwenye mitandao. Yaani hiyo mitandao ingeacha kabisa, tukarudi ile mila ya kizamani kwamba wazee kwa wazee wanaongea, wanaelewana vizuri tu. Na wewe mwenyewe unaenda mji wa fulani mimi naufahamu, mji wa fulani naufahamu.
Yaani ndio tulikuwa tunaolewa sisi kulingana na miji, kufahamiana tabia. Lakini sasa hivi kwa kweli hapana. Kwa kweli sisi wenyewe tu wazazi tuwasihi sana watoto wetu warudi kwenye maadili ya kizamani.
Hayo ndio mambo yalivyokuwa. Sasa amezungumza mengi hapo mama. Lakini kuna wengine sasa vijana wakiambiwa sasa hivi na mazingira ya sasa itakuwa ngumu sana kukubaliana nayo. Lakini ndio utamaduni, ndio ilikuwa sehemu ya utamaduni wetu. Tuangalie pia namna ambavyo nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali tunavyojitahidi kuhifadhi historia, kuhifadhi urithi wetu, kuhifadhi utamaduni wetu. Tuungane sasa na mwenzetu David Wakarungi katika eneo la makumbusho Dar es Salaam, moja ya eneo ambalo linasifika kwa kuhifadhi utamaduni wa makabila ya Tanzania. Wageni kutoka maeneo mbalimbali huja kutazama kwa muhtasari kile kinachopatikana katika baadhi ya makabila hapa nchini. David Wakarungi, kama uko tayari, karibu sana na uendelee.
Shukran sana studio, na kama ulivyoeleza hapo, hapa tupo katika kijiji cha Makumbusho jijini Dar es Salaam, eneo la Kijitonyama hapa, na tumekuja kuangalia hali ilivyo katika swala zima la kuhifadhi utamaduni ama malikale kwa ujumla. Unaweza ukaona hapa mazingira walivyohifadhi nyumba za makabila mbalimbali, takribani makabila 120 ya Tanzania. Walau ukija kutembea hapa unaweza ukapata taswira ya sehemu fulani fulani, nyanda za juu, kanda ya ziwa, upande wa nyanda za kati hapo, lakini maeneo ya Mtwara huko na kokote kule unaweza kuona jamii namna zilivyokuwa zinaishi, lakini na nyumba zao za asili. Na hapa niko na mwenyeji wetu ambaye yeye atatuelezea kuhusiana na malikale na swala zima la urithi na vitu kama hivyo. Huyu ni Revocatus Bugumba, mkurugenzi wa
Malikale na kumbukumbu za kihistoria.
Ndio, asante sana. Na utueleze katika siku kama ya leo hapa ni vitu gani hasa ambavyo tunaweza tukavikumbuka?
Leo ni siku muhimu sana hasa kwa sisi ambao ni wahifadhi wa malikale na watu wa makumbusho. Ni siku ambayo tunakumbuka kimataifa kuhusu urithi wa malikale, na hii ilianzia sana baada ya vita vya kwanza na vya pili vya dunia visababisha uharibifu sana wa malikale duniani. Kwa hiyo UNESCO na Umoja wa Mataifa na wataalamu mbalimbali wakaona kwamba hapana, kuna haja ya kuwa na sheria mbalimbali ambazo zitalinda urithi wa kale.
Na tukija sasa kwa upande wetu hapa Tanzania, mahususi katika kijiji hiki, ni vitu gani vinahifadhiwa hapa?
Labda ningejikita kwa siku, lakini kwa makumbusho kama ulivyoeleza mwanzoni, hapa ni kijiji cha makumbusho. Kinaitwa kijiji cha makumbusho kwa kuwa kinahifadhi na kuonyesha kwa uhalisia nyumba mbalimbali za makabila mbalimbali ya Tanzania, na zimetengenezwa kwa mujibu wa makabila yanayofanana utamaduni wa karibu, japo makabila ni 120, lakini nyumba zimejengwa kwa uelekeo wa makabila yaliyo yenye utamaduni unaokaribiana na nasaba za karibu zaidi. Kwa hiyo na zimejengwa kwa mwelekeo kulingana na ramani ya Tanzania kwa sasa. Mwanzoni zilikuwa zimejengwa tofauti, lakini kwa sasa zimejengwa kwa mujibu wa ramani. Na pia nje ya nyumba sasa kuna maeneo tena mabwawa wamejenga, kuna bwawa jipya limejengwa hapo la maji, kuna kumbi mbalimbali.
We ni mwenyeji wetu, utusaidie walau tuibie ibie hapa, tuzunguke pamoja, tutembee pamoja. Flora, naona Flora yuko mbali kidogo, lakini Madam Flora, karibu sana, karibu sana. Naona Revocatus amekutupia mpira, lakini katika kijiji hiki cha makumbusho na tukiwa tunaangalia swala la malikale kwa ujumla, Madam Flora, naona Mr. Revocatus amenieleza kwamba hilo tuzungumze nawe tunavyozunguka hivi taratibu katika swala zima na siku ya leo na kwenye kutunza malikale na vitu kama hivyo, na wewe tukusikie, utueleze kuhusiana na hapa,
Kwa kijiji cha Makumbusho sisi tunahifadhi mila na desturi za jamii nyingi za Kitanzania.
tuzunguke pamoja.
Tuna takribani nyumba zaidi ya 25 na hizi nyumba zinaweza kuelezea jamii zetu za Kitanzania kwa maana ya zile mila na desturi. Na hapa tunahifadhi vitu viwili. Tunahifadhi vile vitu ambavyo tunavyoweza kuviona kwa macho kama nyumba, lakini pia tunahifadhi ule ujuzi ambao unaotumika kuzijenga hizi nyumba. Na ndio maana ukienda kwenye sehemu nyingi unaweza kukuta kwamba unaweza usizione hizi nyumba. Lakini kwa sababu Makumbusho ya Taifa kupitia kijiji cha Makumbusho imeweza kuhifadhi, na ndio maana unaweza kuendelea kuziona katika makumbusho yetu zikiendelea kuwako. Kwa hiyo ni kitu ambacho Makumbusho ya Taifa likiona na ikaona kwamba tusipoteze ule utamaduni wetu kama Watanzania, basi tutafute sehemu tuweze kuhifadhi. Kwa hiki ni kama kijiji vile ambavyo tunaweza kwenda kwenye vijiji vyetu vingi na tukaweza kuona. Kwa hiyo wapo kijiji cha Makumbusho ni kama vile unaweza kuitembelea Tanzania katika siku moja.
Na huo ujuzi ambao umesema, ujuzi mfano wa kujenga hizi nyumba, upo kwenye makaratasi kwamba wahandisi walioko pengine vyuoni wanaweza wakajifunza hapo baadaye, ama ndo hawa wanaojua kujenga wakitoweka, basi tutasalia na historia kwamba ujuzi huu ulikuwepo?
Hapana, sisi kama Makumbusho ya Taifa hatuhifadhi tu ule ujuzi kwa watu, lakini pia tunaweza kuutoa kwa watu na kuweka kwa kimaandishi, lakini tunaweza tukaweka pia kwa maana ya kuhifadhi kwa video na kwa picha. Kwa maana kwamba unapokuja ukataka kujenga nyumba ya Wanyakyusa, unaweza kuona jinsi inavyojengwa. Tunaweza tukakwambia kwamba inatumia miti mingapi, inatumia fito ngapi, majani kiasi gani na kila kitu. Kwa sasa hivi pia kuna kitu tunataka kuandaa ambacho tumeshakianza, kwa sababu tulikuwa tunafanya tafiti pia kuweza kujua kwamba kila tunaposema jamii labda ya Wanyakyusa ina kaya ngapi, sio nyumba moja, lazima kuna vitu walivyonavyo. Na ndio maana unaweza kuona kwamba kwa upande wangu wa kushoto tunaona hii ni jamii ya Wasafwa, tunaweza tukaona kwamba pana nyumba zaidi ya moja. Uwepo wa nyumba zaidi ya moja unataka kutuonyesha kwamba walikuwa wanaishi vipi. Kwa hiyo pia ukija kwenye makabrasha yetu katika ofisi utaona tumeweza kuziweka vizuri kwa michoro na kukuonyesha jinsi inavyojengwa na aina ya malighafi inazozitumia.
Asante sana, utukumbushe jina lako na nafasi yako.
Naitwa Flora Vincent, ni mhifadhi na mtafiti katika kijiji cha Makumbusho.
Asante sana studio, walau tumeweza kupata taswira na Madam Flora Vincent alivyotueleza kwamba unapofika katika kijiji hiki cha Makumbusho ni kama unakuwa umetembelea Tanzania nzima kwa muda mchache. Yaani ukifika hapo unapata vitu vyote na kuona tamaduni zilizohifadhiwa hapa za makabila mbalimbali ambayo yanapatikana hapa nchini. Kutoka katika kijiji hiki cha Makumbusho, Kijitonyama, Dar es Salaam, mimi ni David Wakarungi. Nirejeshe hiki kijiti kwenu hapo studio.
Shukran sana David kwa kumulika kwa muhtasari kile ambacho kinahifadhiwa kama sehemu ya utamaduni ambayo pia ni sehemu ya urithi wetu. Na tumalizie sasa, muda umetutupa mkono kweli kweli. Profesa, kwa ufupi sana, lao kwa dakika moja hivi, nini kifanyike ili tuendeleze ama tuhifadhi na tudumishe utamaduni wa Kitanzania?
Asante. Ningesema kwamba tuseme tu tunataka kulinda utamaduni wa utu wetu,
Naam.
kwa sababu nilivyosema pale mwanzoni, Mtanzania na Mkenya na Muganda na mtu wa nchi nyingine, utu wetu ni mmoja. Kwa hivyo huwezi kulinda Utanzania ambao ni tofauti na utu wa kabila lingine au taifa lingine. Tunaweza kulinda utu wetu kwa sababu tuko, nilivyosema mwanzoni, tuko katika dunia ambayo ile mipaka ya jiografia kwa kweli ipo tu kwenye makaratasi, lakini katika mawazo ile mipaka haipo. Katika tabia zetu na mwingiliano wa duniani sasa hivi ile mipaka ni kama haipo. Tulinde utu wetu. Alishasema mwingine, tuanze kwenye mashirika ya dini, tuende shuleni, tuanze tangu chekechea, kuwe na mwalimu wa maadili kule chekechea aliyetayarishwa vizuri katika shule zetu, tuliwekee msingi kabisa hili.
Naam.
Wizara ya Elimu ilichukulia kwa uzito wake wote, na sisi wote kama Watanzania, nadhani kitu tunaweza kufanya kama Watanzania wote ni kupigania tulinde haya utamaduni wa utu, wa heshima, wa mtu kufanya kazi kwa bidii, wa mtu kumsaidia mwingine, mtu kumjali mwingine, Na kulinda ule utu wetu kwamba kama mtu nimezaliwa ni baba, mimi ni baba. Kijana, mtoto wa kiume atakuwa ni baba, mtoto wa kike atakuwa ni mama, sio kwamba atakuja kuwa ni baba, mtoto wa kiume aje.
Naam. Naam.
Haya hayapo kabisa. Tuwaambie watoto wetu tangu kule chekechea kwamba wewe ni mtoto wa kiume, utaendelea kuwa hivyo, na ndivyo ilivyo na ndivyo inavyokuwa.
Mm.
Sio mambo ya kusema nataka kubadilisha sasa niingie niwe mtoto wa kike au mtoto wa kike anataka kuwa wa kiume. Haya mambo tunayapiga vita tangu huko mwanzoni kabisa, tangu utoto, watoto wajue.
Mm.
Tuanze kule shuleni na kwenye familia. Nadhani tuna tatizo kubwa sasa hivi katika ndoa. Ndoa zetu sio nzuri.
Mm.
Tutatafuta namna ya kutayarisha wanandoa wetu wawe wakiingia kwenye kuwa wazazi waweze kuwa kweli wanajua wanaenda wapi.
Naam. Naam, shukrani sana Profesa.
Asante.
Asante sana Prof, nakushukuru sana kwa kuungana nasi licha ya kwamba Arusha umeniambia hali ya hewa mvua imekuwa kubwa. Asante sana na kutakia kazi njema hapo. Naam, ni Profesa Raymond Mosha, na kwa kumalizia kwa ufupi sana, nimeambiwa kuna jambo mnataka kusisitiza kwa ufupi sana, sekunde chache, muda
Dr. Tem.
Asante sana ndugu mtangazaji.
umetukimbia kweli kweli. Naam.
Kama ambavyo Profesa amesema na wote tumesema na tumeona kwamba kwa sasa nchi yetu iko katika janga kubwa la mmomonyoko wa maadili na viashiria vinajidhihirisha kila upande. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa hali ilivyofikia sasa, tuna haja ya kufanya mapinduzi ya kifikra, kuona kwamba kila mtu ajue kwamba hii ni vita ya kiutamaduni. Tushirikiane, tupambane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunarejesha maadili ya vijana wetu.
Naam, shukrani sana, asante sana Dokta, asante sana pia kwa kuungana nasi, asanteni sana, na tunakamilisha hivyo.
Asante.
Muda umekimbia kweli kweli, na tutarejea kuendelea muda si mrefu.